Mwana wa Mungu, nipende kusema na wewe kwa ufupi, na kitu ambacho naweza kusema ni hiki: kile unachokidharau kuna wengine wanatamani kuwa nacho. Yule unayemdharau kuna wengine wanatamani kuwa naye. Yule unayemfukuza mbali asiwe karibu na wewe, kuna wengine wanatamani wakae karibu na huyo na wapige naye stori. Nikiwa na maana hii, yule anayemdharau Yesu Kristo, kuna wengine hatuwezi kulala bila Yesu Kristo. Yule anayemtukana Yesu Kristo, kuna wengine hatupendi Yesu Kristo achafuliwe, tunatamani kumsafisha Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neno langu ni moja, kila anayekuja kwako anakihitaji kile ulicho nacho, na kila anayeondoka kwako hajaona kitu cha kumsaidia. Ni rafiki yako Pastor Tito, nikukaribishe kwenye mkesha mkubwa wa Krismasi ambao mkesha huu umepewa jina zuri kabisa, ujumbe unaosema usiku wa utimilifu wa neema na ahadi za Mungu kwetu. Na leo hii ni Jumanne ya tarehe 23. Kesho Jumatano tarehe 24 ndio mkesha mkubwa wa kupokea ukamilifu wa Mungu na neema ya Mungu, tukiadhimisha kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Njoo kwenye mkesha huu ili Yesu azaliwe kwenye maisha yako. Yesu akizaliwa kwenye maisha yako, neema ya Mungu imezaliwa kwenye maisha yako, ukamilifu wa Mungu umezaliwa kwenye maisha yako, ukuu wa Mungu umezaliwa kwenye maisha yako, utajiri unaotokana na ufalme wa Mungu umezaliwa kwenye maisha yako, uzima umezaliwa kwenye maisha yako. Usipange kukosa kwenye mkesha mkubwa huu. Ni rafiki yako Pastor Tito Jafeti Mwarongo, nakupenda sana. Wana wa Shalom Bonde la Utetezi wanakusalimia. Shalom, shalom, goodbye.